Maua. Ndugu mtazamaji wangu unayetutazama kutoka kwenye TV yako, mimi ninaitwa mtumishi wa Mungu Amani Mwasote. Nakuletea kipindi kinachoitwa Punguza Idadi ya Watu Kwenda Jehanamu. Nikikuona hali yako na maisha yako hayampendezi Mungu, safari yako siyo ya mbinguni, kwa sababu waendao mbinguni hawako hivyo. Waendao mbinguni sio waongo kama wewe. Waendao mbinguni sio majambazi kama wewe. Waendao mbinguni sio wachawi kama wewe. Waendao mbinguni sio makahaba kama wewe. Ninaona safari yako ni ya kuelekea jehanamu, lakini asubuhi ya leo unaweza ukabadilisha safari. Badala ya kwenda jehanamu ukaanza safari ya kwenda mbinguni. Na ili uanze safari ya kwenda mbinguni lazima uokoke, umpe Yesu Kristo maisha, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Inawezekana unasema, mtumishi wa Mungu, ninawezaje kuanza safari ya kwenda mbinguni? Kabla sijaendelea, nifuatishe maneno yafuatayo, na baada tu ya maneno haya utakuwa umeanza safari yako. Nifuatishe maneno haya. Sema, Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote, zile ninazozikumbuka na zile nilizozisahau. Naomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu leo na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Usizikumbuke tena dhambi zangu. Ee Yesu, nipokee leo. Amen. Endapo umefuatisha maneno haya, wewe umeokoka, hauendi jehanamu tena, umefutiwa dhambi zako. Shetani asikukumbushe dhambi ulizotenda. Tangu sasa umeokoka. Amen. Niwezeshe Baba, niwezeshe, niwezeshe, niwezeshe Baba, niwezeshe. Kanisa, inua mikono juu, inua mikono yako juu. Oh, niwezeshe, niwezeshe Baba, oh, niwezeshe nakujia Baba, oh, niwezeshe. Leta mbele, leta mbele, leta mbele. Kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Leta, leta, leta. Leta, leta mbele. Leta mbele. Kwa jina la Yesu. Roho mapepo. Chomoka, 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 chomoka. Nenda. Leta mbele. Leta mbele. Kwa jina la Yesu. Toka mapepo, toka majini, toka mapepo, toka mikono, toka majini. Chomoka, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka. Piga kelele. Weka mikono, weka mikono. Wangapi wanamkumbuka huyu dada akija kuokoka hapa? Unaweza ukatuambia ulipokuwa unakuja ukaokoka, shida yako ilikuwa nini?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuja, ilikuwa ni mwaka jana, sikumbuki mwezi.
Ndio.
Tatizo langu ilikuwa ni mimba kupotea. Mimba yangu ilikuwa imepotea. Nilienda kupima mwaka jana mwezi wa 8, nikaambiwa ni mjamzito. Mwezi wa 10 kwenda kupima, nikaambiwa mimba haionekani. Na nikaambiwa aliyokuambia kwamba ili tumbo lako lishawahi kubeba mimba ni nani? Basi ndo ndugu yangu akaniambia twende Kadege, kuna mtumishi Amani Mwasote. Unaweza ukakuta uponyaji wako uko hapo. Kweli nikaja kwa imani, nikawa niko hapa naendelea kuabudu hapa. Jana nimeenda kupima asubuhi. Nitaka niende moja kwa moja kwenye ultrasound kupiga. Lakini kuna jirani yangu akanambia hapana, twende tukapime tu kipimo cha mkojo. Nikatoka nikaenda hospitalini kupima, Naambiwa ongera dada, wewe ni mjamzito.
Ongeza makofi kwa Yesu wewe. Aliibiwa mimba, alipokuja Kadege mimba imerudi. Waliomuibia walijua imetoka. Kwa hiyo mimba imerudi.
Yes, mimba imerudi.
Inua mikono yako juu. Hallelujah. Yes Lord. Inua mikono yako juu. Katika jina la Yesu. Shetani, usirudi tena ndani ya huyo mwanamke. Pepo wa kuiba mimba, pepo wa kuiba mimba, najua unazengea zengea popote ulipo, na kupiga toka, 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 na mzungushia damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ewe roho ya wizi wa mimba, usimuingie tena. Haleluya. Kuna yule mwingine naye aliibiwa mimba. Si yuko wapi yule dada ajaja? Lakini kuna watu watatu wanne hapa kanisani watu waliibiwa mimba. Wakaja hapa. Nawaambia kama ya huyu imerudi na zenu zinarudi. Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa kwanza. Tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomuona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Kitabu cha Matendo ni kitabu ambacho mwandishi wake ni Luka, Dr. Luka, na wataalamu wanakadiria kwamba iliandikwa pengine mwaka wa 59 mpaka 61 baada ya Kristo kupaa. Lakini pia kitabu cha Matendo hiki kinatupa taarifa za kanisa la kwanza jinsi lilivyoanza, kwa sababu kanisa lilianza siku ya Pentecost. Pentecost ilitokea kitabu cha Matendo sura ya pili, lakini pia sura ya kwanza tunamwona Yesu anaahidi ya kwamba but you shall receive power after the Holy Spirit come upon you, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sura ya pili tunaona taarifa za Roho Mtakatifu anamwagwa kama ilivyotabiriwa katika kitabu cha Yoeli sura ya pili mstari wa 28. Yoeli alitabiri ya kwamba itakuwa siku za mwisho Mungu atamwaga Roho wake kwa kila nani mwenye mwili. Sasa sura ya pili tunapata hizo taarifa, unabii wa Yoeli unatimia. Lakini kitabu hicho hicho cha Matendo kinatupa jinsi ambavyo wale wanafunzi wawili walifanya muujiza wa kiwete kutembea. Kumbuka alikuwa ni Petro na Yohana. Kabla Petro na Yohana Muujiza. Na kila walipojaribu kufanya muujiza walishindwa. Walimwendea Yesu akamwambia, mbona sisi hatujaweza kufanya miujiza? Kwa hiyo sura ya 3 kwa mara ya kwanza tunaona Petro na Yohana wanamwombea yule kiwete, anatembea. Sura ya 4 ya kitabu hicho hicho tunaona ya kwamba baada ya muujiza ule watu wakachukia, wakawakamata Petro na Yohana, wakawavua nguo sokoni, wakawachapa viboko, alafu wakawaagiza msihubiri tena kwa jina hili. Kumwambia mtu usihubiri Injili unahatarisha maisha yako. Sura ya 5 tunaona jinsi ambavyo kanisa lina nguvu. Anania na Safira wametenda dhambi, wanafia kanisani. Dhambi walitendea nyumbani, lakini wakafia kanisani kwa sababu ya kusema uongo. Sura ya 6 tunaona taarifa za kuchaguliwa kwa mashemasi wa kwanza. Biblia inasema wakawachagua watu waliojaa Roho Mtakatifu na wanaoshuhudiwa matendo nini? Mema. Kwa kitabu cha Matendo kinatuelekeza jinsi gani tufanye. Haleluya. Kwenda hapo mbele sura ya 7 tunaona mashtaka. Stefano shahidi wa kwanza anapigwa mawe mpaka anakufa. Sura ya 21 na kuendelea mpaka sura ya mwisho tunaona jinsi ambavyo Paulo anapitia majaribu, wanampeleka huku na kule, anapelekwa mahakama za kila aina. Mara ya mwisho wakawa wameambiwa wapelekwe Rumi. Wakati wanaenda Rumi, wameingia kwenye merikebu, merikebu ikaanza kuzama, watu wakawa na wasiwasi, wakajua tutakufa. Walinzi nao wa wale wafungwa waliosafiri pamoja na Paulo wakasema, sasa ni afadhali kuwaua watu hawa kuliko kutoroka. Paulo akawaambia hazuriki hata mmoja, because usiku malaika yule ambaye ni wangu alikuja kutoka mbinguni akaniambia, Paulo, katika kundi lenu hatakufa mtu hata mmoja, ni lazima uende Rumi. Haleluya. Merikebu ikazongwa zongwa, wakapata mateso usiku kucha, mvua inanyesha. Sura ya 28 Paulo anasema baada ya mateso mengi, basi tukaipeleka ile meli pembeni kwenye kisiwa kilichoitwa Melita, na wale watu wa Melita walitupokea kwa moyo wa fadhili, walitufadhili sana, walitutendea mema. Baada ya hapo wakatukokea moto. Walipotukokea moto tukaanza kuota kama kawaida. Paulo ni mtumishi wa Mungu, hakuona kwamba kuwa mtumishi wa Mungu basi ninaweza nikaondoa ushirikiano na wengine. Nataka nikufundishe kitu, hata kama utakuwa na upako kuliko Yesu, usiwadharau wenzako. Haleluya. Ndio maana mstari wa mbele unasema Paulo naye akaona afadhali na yeye akaokote kuni. Kitendo cha Paulo kwenda kuokota kuni, mtumishi wa Mungu kaenda kuokota kuni akazileta ili aziweke watu waote. Hiyo inakuhitaji wewe kuwa mwenyekiti, kuwa mchungaji, kuwa sijui mzee wa kanisa, kusikupe mabawa ya kuona wewe uko juu ya wengine. Wewe, Yesu alisema anayetaka kuwa mkubwa na awe mdogo. Paulo kaenda kuokota kuni. Alipookota Zile kuni akazileta, na alipozileta kwenye ule moto, kama kawaida kulikuwa kumbe na nyoka. Yule nyoka alikaa ndani ya zile kuni. Basi walipoziweka motoni, kwa bahati nzuri ama mbaya, yule nyoka akaanza kumzongazonga mtumishi wa Mungu Paulo, akaanza kumzongazonga mtumishi wa Mungu Paulo. Nyoka katoka kwenye moto, nyoka katoka kwenye moto, nyoka katoka kwenye moto. Unajua nikwambie, kwenye moto nyoka hawezi kukaa kwenye moto, inge hawezi kukaa kwenye moto, mapepo hawezi kukaa kwenye moto, majini hawezi kukaa kwenye moto, mashetani hawezi kukaa kwenye moto, magonjwa hayawezi kukaa kwenye moto, wachawi hawawezi kukaa kwenye moto, washirikina hawawezi kukaa kwenye moto, kwenye moto, kwenye moto hawawezi kukaa. Yule nyoka hakuweza kukaa, hakuweza kukaa. Na ninatangaza asubuhi ya leo ya kwamba timu ya Kadege tumejipanga hapa. Kadege pana moto, Kadege pana moto. Wachawi hawawezi kukaa, mapepo hawawezi kukaa, majini hawawezi kukaa, mashetani hawawezi kukaa, nguvu za giza haziwezi kukaa, kwa sababu kuna moto. Haya, kuna moto, kuna moto, sema amen. Haleluya. Yule nyoka akatoka. Nataka nikwambie, ukisha kuwa moto kuna manyoka yatatoka. Yale manyoka yakaanza kumzonga zonga, yakamzonga zonga. Yale ni majaribu. Kuna watu wanazongwa zongwa baada ya kupiga ngumi mapepo, manyoka yanaanza kuzonga zonga. Baada ya Paulo kuweka kuni motoni, nyoka akaanza kumzonga zonga, akamzonga zonga. Watu wale wakasema, haikosi, huyu mtu ni muuaji, kwa nini anazongwa zongwa na huyu nyoka? Haikosi alikotoka aliua mtu, ndio maana sasa nyoka anamzonga zonga, nyoka anamzonga zonga. Kuna watu wanaingia makanisani, na hata wewe uko hapa leo, nyoka anakuzonga zonga, anakuzonga zonga, magonjwa yanakuzonga zonga, mateso yanakuzonga zonga, kifua kinakuzonga zonga, tumbo linakuzonga zonga, majini yanakuzonga zonga, shetani anakuzonga zonga. Sikiliza mpendwa, inawezekana ni jaribu lako, na nataka nikwambie, ukiona mtu anajaribu, sio kwamba ametenda dhambi, ni kwa sababu ya ule moto ulisababisha nyoka atoke, na ndio maana anaanza kusongwa songwa, anaanza kusongwa songwa, anaanza kusongwa songwa, anaanza kusongwa songwa. Ninatangaza asubuhi ya leo ya kwamba madhara yoyote yaliyokusudiwa na shetani kwenye maisha yako hayatakutokea katika jina la Yesu. Ya kusongezonge vyovyote hayatatokea katika jina la Yesu, hayatatokea kwako. Oh, katika jina la Yesu. Nyoka anamzongazonga, anamzongazonga Paulo. Kuna watu mmekuja leo mambo yanawazongazonga. Kuna watu mmekuja hapa mambo yanawazongazonga. Nina tangazo jema leo ya kwamba acha ya kuzongezonge, lakini mwisho wao umefika, lakini masaa yao yameisha. Mungu atakutokea. Sema amen. Haleluya, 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 haleluya. Kanisa, haleluya. Nyoka kaanza kusonga songa, wakajua atakufa, wakajua atakufa. Kuna watu wanajua ugonjwa unaohukumwa lazima utakufa, na wameisha kupangia tarehe. Ninatangazwa asubuhi ya leo, ninaahirisha kila tarehe mbaya walizokutengea, ninaziahirisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila maneno waliokusemea ninayaondoa kwa jina la Yesu. Kila tarehe walizokupangia ya kwamba utakufa ninazifuta Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hautakufa. Walivyokusudia haitatokea. Madhara yoyote waliokusemea hayatakutokea. Naongea na mtu, siongei na mtu mwingine, naongea na wewe. Nasema hayatakutokea. Acha washangae, wataishia kuona lakini hawatafaulu kuona maiti yako. Wataishia kuona unavyoumwa, lakini baadaye wataona jinsi Mungu alivyokupa uzima. Sema amen. Haleluya. Kanisa, haleluya. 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 Yale yanayokuzongazonga yataishia kukuzongazonga, lakini hayatakudhuru, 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 hayatakudhuru. Magonjwa ulionayo yataishia kukusumbua tu, lakini hayatakuua, hayatakuua. Naongea na mtu hapa ndani, naongea na huyu mama hapa ndani. Hayatakuua, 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 kwa sababu kusudi la Mungu bado hujalimaliza, bado hujalimaliza. Magonjwa na mateso hayatakumaliza. Acha upitie majaribu, hayo ni majaribu tu yanapita, lakini hayatakumaliza hata siku moja. Sema amina. Haleluya. Yule nyoka wakati anamzonga zonga, yule nyoka wakati anamzonga zonga, Biblia inasema ya kwamba Paulo akamkongontia motoni, akamkongontia tena motoni. Alitoka kwenye moto akajua sasa nimmalize Paulo. Wakati Paulo amezongwa zongwa, akamkongontia motoni, akamkongontia motoni. Niko Kadege kuambia ya kwamba mlioingia mahali hapa na mnaonitazama, shida na mateso kunguntia motoni, magonjwa ulionayo kunguntia motoni, mateso ulionayo kunguntia motoni, umaskini ulionao kunguntia motoni. Simama, kungunta, kungunta, kunguntia motoni, kunguntia motoni, kunguntia motoni, shida zote kunguntia motoni, magonjwa yote kunguntia motoni, kunguntia motoni, kunguntia motoni, mateso ulionayo kunguntia motoni, kunguntia motoni, kunguntia motoni, kunguntia motoni, kunguntia motoni. Nione mtu anakungunta, nione mtu anakungunta, kunguntia motoni, kunguntia motoni. Nasema kunguntia motoni. Magonjwa ulionayo leo kunguntia motoni. Kadege, maana pana moto. Kunguntia motoni, kunguntia motoni, kunguntia motoni. Mateso ulionayo kunguntia motoni. Shida ulizonazo kunguntia motoni. Matatizo ya miguu kunguntia motoni. Matatizo ya tumbo kunguntia motoni. Umasikini kunguntia motoni. Kungunta, kungunta. Nione wamama wenye vitenge wanakungunta namna hii, wanakungunta namna hii. Mateso yanakunguta namna hii, shida kungunta namna hii, magonjwa kungunta namna hii, kungunta, kungunta, umaskini kungunta, uongo kungunta, ujinga kungunta, uzinzi kungunta, kungunta uchawi, kungunta mapepo, kungunta majini kwa jina la Yesu. Sema na kungunta, sema na kungunta, sema na kungunta. Shida zote na kungunta, magonjwa yote na kungunta, kungunta, kungunta. Alafu shangilia kwa Jehova. Say ya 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 ya. Sema na kungunta, na kungunta. Maadui zangu na kunguntia motoni. Wanaonitafuta vibaya na kunguntia motoni. Wanaoniwazia mabaya na kunguntia motoni. Wanaotaka nife leo na kunguntia motoni. Wanaotaka nife kesho na kunguntia motoni. Magonjwa yao na kunguntia motoni. Sema ndio. Haleluya. Ka. Sema na kunguntia motoni. Paulo akamkunguntia motoni. Na hapa Kadege pana moto. Kungunta, kungunta, umaskini kungunta. Hapa Kadege pametulia, kungunta. Sukuma watu wawili waambie kungunta. Waambie kungunta. Waambie kungunta. Waambie kungunta, waambie na wanyuma, waambie kungunta.
Nenda na wale nyuma kule kabisa, simama. Simama, nenda wa kule nyuma, wa nyuma njoni mbele. Wa nyuma njoni mbele, waambie kungunta. Waambie kungunta. Waeleze tena kungunta. Mwambie kungunta shida. Kunguntia kadege hapa. Mwambie kunguntia hapa. Maana hapa pana moto. Mwambie kungunta. Mwambie kungunta. Mwambie kungunta. Kungunta, kungunta. Hey, sema na kungunta. Unajua kuna watu walikurushia umaskini. Kungunta. Ah. Motoni. Kunguntia motoni. Biblia inasema baada ya kumkunguntia motoni wakajua kabisa ya kwamba sasa yule nyoka lazima ameshamuuma, kwa hiyo wakati wowote Paulo atakufa. Wakati wowote Paulo atakufa. Aina za nyoka ambaye alimgusa Paulo, yule nyoka hata asipokuuma, lakini kitendo cha kukugusa anaacha sumu kali na hauwezi kuishi. Sio kukuuma, kukugusa. Kukugusa. Hujaiona kuna wadudu fulani akikugusa hivi unasikia nini? Unasikia maumivu. Basi wanasema hao nyoka wale ambao Paulo alimzongazonga ni wale ambao akikugusa tu huponi. Sasa wakajua kabisa huyu jamaa kamtukusia motoni sawa, lakini hawezi kuishi kwa sababu wale nyoka ni hatari. Wale nyoka ni hatari. Kwa hiyo Paulo hawezi kuishi. Kwa hiyo wakaanza kumngojelezea kusema lazima atakufa tu. Wakashangaa wanaendelea kuota moto. Masaa yanakwenda hafi, masaa yanakwenda hafi. Wakashangaa, wakashangaa. Baadaye wakasema haiwezekani, huyu atakuwa Mungu. Wakampa cheo. Wakasema huyu lazima atakuwa Mungu. Kuna watu katika maisha, kuna mambo walikutegea, wanajua utakufa, lakini wanashangaa mpaka leo bado unaishi. Wanashangaa mpaka sasa bado unaishi. Walikurushia ukimwi, wanashangaa ukimwi umedunda, bado unaishi. Walikutumia masakatilo, matete kuanga, wanashangaa mpaka leo hauvimbi mashavu. Yani wanashangaa, yani wanakushangaa hivyo ulivyo, wanakushangaa. Walijua utakufa masikini, wanashangaa umevaa viatu vya mchuchumilio. Yani hivi wanashangaa. Walijua utakufa Jumatano, wanashangaa Jumapili leo upo. Yani wamekuangalia, wanakuangalia wakijua madakika yoyote wewe utakufa, lakini wanashangaa bado unaendelea. Huyo ni Mungu wa Kadege, anatenda miujiza. Nami ninakwambia waliokutabiria mabaya watayaona mema yako yanatokea, watayaona mema yako yanatokea. Waliosema wewe huwezi kuendelea wataona maendeleo yako katika jina la Yesu. Madhara waliokusudia hayatakupata. Haleluya. Madhara waliokusudia hayatakupata. Na baada ya kuona hafi wakasema huyu lazima atakuwa Mungu, huyu lazima atakuwa Mungu. Unajua watu wale wa kisiwa kile walijua habari za miungu kuliko jambo lolote. Kwa hiyo Paulo aliwashangaza, maana wao walizoea mwanadamu yeyote akiguswa na yule nyoka angekufa. Ni Mungu peke yake ndiye asingeweza kufa. Kwa hiyo walivyoona hajafa wakasema huyu ni Mungu. Nataka nikwambie kuna watu wanangojelezea shida zako, wakati hazikupati wataanza kusema kweli huyu jamaa ameokoka, kweli huyu mama ana Mungu, kweli huyu dada ana Mungu, kweli huyu dada ana Mungu, kweli huyu mama ana Mungu. Nakwambia watu waliokuona chini watakuona juu, watasema huyu kweli ana Mungu, huyu kweli ana Mungu. Ninachokutia moyo, usirudi nyuma, mshike Yesu, songa mbele. Watu watayaona mema yako, watu watayaona mema yako. Acha leo wameona waone umekonda, leo unaonekana umekonda, acha wataona ulivyonenepa, acha wataona ulivyonenepa. Leo wanaona hauna gari, ngoja tukutane mwaka kesho, wataona unavyoendesha, wataona unavyoendesha, wataona unavyoendesha. Acha wakudharau, siku moja watakuheshimu. Siku nyingine watasema Mwakata, Na wewe usiitikie mwaka atasema tuwavunja. Hakuna kukatakata kila siku. Nakwambia ili mradi upo hapa Kadege, yani unabii wowote waliokutabiria ninaurulisha kwao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, usikutokee. Si unajua walisema hautafika mwaka kesho, lakini huu ndio mwaka gani? Kwani huu ni 2017? Huu ni 2000 na ngapi? Huu si ni 2018? Si walitabiri hivyo? Si walitabiri hivyo? Wataendelea kututazama, tutaendelea kuwa juu, wao watakuwa chini. Sema ndio. Haleluya. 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 Na mimi ndio mchungaji wako, naendelea kukuombea. Mungu akupe mawani ya sanigogosi, Mungu akupe viatu vya mchuchumilio, Mungu akupe pamba zilizoenda shule. Unakuja kanisani Kadege, walidhania ya kwamba utachoka, kumbe wao ndio wamechoka. Walijua sasa Paulo kwisha, kumbe Paulo ndio anza. Pale akili za wanadamu zinapoishia ndipo Mungu anapoanzia. Pale ufahamu wako unapoishia ndipo Mungu anapoanzia. Ili mradi ni mshirika wa Kadege, waliodhania yatakutokea hayatakutokea. Haleluya. Wangapi wanakubaliana na hayo?